Ali Ngowo leo tuko naye kama kawaida.
Mm. Okay.
Yeye kupitia mtandao wake wa kijamii, inamaanisha Instagram, yeye ameamua kudedicate posti zake katika uhamasishaji hasa hasa wale watu ambao wapo makazini.
Mm. Mm.
Unajua ni kundi ambalo limetengwa naweza kusema, lakini kwa ukweli makazini kuna changamoto nyingi sana.
Mm.
Kuna watu na depression, kuna watu wana afya ya akili.
Mm.
Kama wiki iliyopita alisema kwamba leo unapata kazi sehemu fulani, labda let's say Bongo FM.
Mm.
Unakuja Bongo FM na mentality yako kwamba sasa ni pale nikifika mshahara wangu utakuwa 1 2 3 4 5.
Kuna hiki na hiki na hiki. Mm.
Alafu ukikuta ndivyo sivyo, ndo afya ya akili inaanzia hapo. Mimi mwenyewe katika hustling zangu nishawahi kupata kazi kampuni moja, media fulani.
Mm. Mm.
Yaani unajua unaenda kwa mchungaji, let's say napiga niombee nipate kazi na nini.
Mm.
Alafu kesho unatoka kwenye interview.
Mm.
Kwenye interview bwana umepita. Unafurahi umepata kazi, ushuhuda nini kama kawaida au vipi? Alafu pale kazini unakuta wamba wana miezi 4 hawajalipwa mshahara.
Mm.
Nikasema sasa hapo inabidi nifanyeje?
Bwana kuna mabalaa.
Nimrudie mchungaji kwamba hii katoa.
Hizi wenyewe nilikosea.
Sawa, Bwana Ali Ngowo kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo anajulikana kama Ali Ngowo JNR anasema hivi: nyie ajira mpya, kabla haujaomba kuajiriwa katika taasisi unayoitaka, aise, hakikisha unatafuta taarifa muhimu kwanza.
Mm. Mm. Kuhusiana na hiyo taasisi.
Tafuta kwanza majawabu ya maswali yako ulionayo kichwani.
Mm.
Fahamu kipi ulikuwa unaota ndoto za mchana na kipi ndio uhalisia mapema.
Mm.
Ukweli ni kwamba mojawapo ya sababu ya kuwepo kwa watumishi wenye changamoto ya afya ya akili mahali pa kazi, watumishi hawa waliingia kazini bila kuwa na taarifa sahihi kwanza.
Mm.
Zile kauli za mie bila mshahara wa kiasi XXX sifanyi, au nikipokea mshahara wa kwanza tu nanunua XYZ.
Mm. Mm.
Mungu akulinde mdogo wangu.
Mm.
Matarajio yako yakiwa makubwa kuliko uhalisia unaokutana nao kazini, utaanza kuongea peke yako.
Bwana.
Punguza matarajio makubwa. Nimeeleweka?
Mm.
Ajira mpya.
Bwana.
Umesikia tu kampuni fulani, yani nakwambia ni bwana, hali ni umone. Au sio bana, nyumba naenda kupaka sehemu fulani, sio unafanyaje? Unafika hapa unakutana na mwamba anakuambia sisi hapa mwezi wa 6 hapa mwanangu hatujalipwa mshahara. Au sio bana? Na vitu vingine kama hivyo. Ali Ngowo kasema.
Kuna mdogo wangu mmoja amenipigia simu leo. Alishawahi kufanya kazi na mimi sehemu fulani.
Okay.
Wakati tunafanya kazi pamoja, nilimwambia unajua maeneo ya kazi yana vitu vingi sana Bwana Msiri, unaelewa vizuri.
Sure.
Na kwa sisi ambao kidogo tumesoma psychology, tuna kitu ambacho kinatusaidiaga sana ni kuanza kusoma mazingira.
For sure.
Unapoingia tu katika eneo lolote lile, sio eneo la kazi, katika eneo lolote lile lazima kwanza uidentify namna utamaduni wa ile eneo na watu wake wa ile eneo jinsi gani wana behave. Kwa hiyo ukishajua, ukishaweza kuidentify, utakiwa uaccept namna ya kuishi kwenye ile eneo. Ukubali kwamba bana, ni ile eneo natakiwa niishi hivi. Sasa sio wewe Bwana Msiri umezoea kuvaa pants, si ndio? Alafu unakwenda kwenye eneo ambao hawavagi pants, ila kwa sababu wewe ndio ulivyo utavaa pants, utazingua.
Unataka utazingua.
Kwa hiyo lazima kwanza uidentify eneo unaloenda kufanya. Cha pili ujue kacha yao ikoje. Lakini pia ukishajua kacha yao, unaweza ukaishi kwenye kacha yao, lakini pia ukaangalia warning sign kwamba nisifanye nini nikiwa kwenye kacha ya hawa jamaa ili nisipishane na watu.
Hapa, yeah, sure.
Unajua, na sio kila kitu ambacho kinachoonekana kwenye lile eneo ndivyo kilivyo. Sasa yule dogo mimi nilimkuta kwenye ofisi, mimi niliingia kwenye ofisi nikamkuta yeye.
For sure.
Unaelewa vizuri, yeye anaishi maisha. Lakini nilipomkuta tu nikagundua ana shida. Sasa mimi nilipofika nikascan kwanza ile ofisi, nikaiscan kichwani kwangu, nikaiscan, nikajua ile ofisi utamaduni wao uko hivi. Kwa hili niweze kusurvive kwenye hiyo ofisi, lazima niishi kwa namna hii. Yule dogo nikamfuata sababu kumbuka nimemkuta. Kwa hiyo lazima yeye akawa anaamini anajua vitu vingi kuliko mimi.
Sure.
Okay, sasa mimi nikamfuata nikamwambia mdogo wangu, kuna kitu nahisi kama unakosea, maisha unayoishi kwenye hii ofisi na utamaduni wake. Ah bro, unajua bana mimi niko hapa miaka 4, sio nini. Nikamwambia okay, fine, lakini mimi I think kuna vitu ambavyo unapaswa ubadilishe.
Mbadilisha.
Umeona? Akasema ah bana edo.
Sasa alivyoona kuna vitu vinamtokea akaanza kurudi kwangu tena. Bro, hapa nifanyaje? Hapa nifanyaje? Nikamwambia nimekwambia kuna kitu acha. Sasa nikimwambia aache, anahisi kama bro bana anahisi hajaelewa.
Anahisi kama
Mimi hapa natakiwa ni push hivi ili iende hivi. Kumbe kuna vitu vingine unajua kwenye maofisi kuna vitu vingine sio vya kupush. Umeelewa? Kama nilivyosema last week, duniani hapa nilikuwa naongea na mtu mmoja duniani hapa unavyomuona pastor hapa namuona Msiri Peace na mtu mwingine yote, kila mtu kwenye ubongo wake ana kisehemu ambacho kikigusa vibaya tu mnagombana.
Ah, kabisa.
Yaani kuna kila mtu anacho na ambacho unapotembea barabarani kila mtu unayekutana naye ana hicho kieneo. Umeelewa? Kwa hiyo unavyomuapproach mtu ugundue kabisa anataka kujibu vibaya, unaweza mkajibizana vibaya, na ukiprovoke vibaya unaweza mkapoteana mkazinguana.
Mnazingua
Kwa hiyo unapotembea hivi barabarani just jua kila mtu ana shida yake. Kwa dogo nikamwambia hivi, embu pita huku, akaona hapa na bro, huwezi amini bro, nimekaa pale hiyo ofisi kama miezi 4.
for sure.
Yule dogo siku hiyo nakumbuka nikamuita tena, nilimwambia neno la kiroho sana. Nilimwambia hivi, nikamwambia umeona lile geti la pale ofisini tunapoingilia? Lile geti, kila mtu anayeingia kwenye lile geti ana kitu anachokuja nacho. Higher power, ana nguvu ya ziada. Aidha imetoka kwa Mungu, kwa shetani, kwa vyote vile. Nikamwambia hicho kitu, hata tulikuwa rooftop kabisa. Nikanamuonyesha geti. Nikamwambia lile geti, unavyoingia pale kuna mtu ana mizimu yake ya mababu na mabibi.
Ndio memleta pale.
Anaingia nayo vupu. Akiingia tu yeye iko nyuma yake, imempa cover, imemlinda, si ndio? Alafu kuna mwingine ana maombi yake, ana Bible yake, mwingine ana Quran yake, ameingia inamlinda pale. Sasa higher power yako ulokuja nayo ina nguvu kiasi gani? Na umejidedicate kwenye hiyo higher power yako kwa kiasi gani? Nikamwambia siku hiyo kiutani utani tu, nikamwambia kwa hiyo usikurupuke ukaanza yaani unajua unaongea na mtu sio wewe umededicate vipi kwenye hiyo nguvu yako ya kiroho?
Sure.
Umeelewa? Bro, toka nilitaka kumwambia hiyo kauli 2 days hazikufika.
Are you?
Wakampiga chini. Umeelewa? Sasa bro, sasa leo kanikumbusha, kanipigia simu. Da bro, niko sehemu fulani. Da, I said bro, yani leo ndo nakumbuka maneno yako bro. Yani yani kuna vitu fulani nilikuwa nafanya, yani sijui kwaje, yani kuna watu wabaya wangu.
Kawaida, hiyo kawaida.
Nikamwambia umeona hata hiyo concept inayosema kuna watu wabaya yako bado ni tatizo.
Bado ni tatizo. Kwa sababu hujui wanakuchukia kwa lipi kwanza.
Kwa sababu you should know, yani duniani kila mtu ni mbaya wako na kila mtu ni mzuri wako, lakini kuna sehemu ukimprovoke mnazinguana.
For sure. Sure.
Kwa lazima unatakiwa kuwa na level ya busara katika maeneo husika.
For Ndio ukuaji huo unaitwa.
Yes, kwamba bana hapa naingia hawa jamaa walevi, mimi sio mlevi. Sawa, mimi sio mlevi.
Anza kwenda kuwahubiria tena neno pale sijui jamani.
Kwa hiyo kwa ni behave vipi kwa walevi ili nipite nao vizuri?
Ili niende nao sawa. Ndio maana leo mchungaji yupo kwenye chama la wana kama mwana, alafu ataacha na madini yale yale.
Lawana na atapita kama sisi, ataacha na madini na wana watamuelewa.
Watamuelewa pia.
Lakini uje mwanangu na Biblia yako umeweka huko umeingia, watakuzingua. Alafu hata ambacho hata unachoweza kukideliver hautakideliver. Ndio maana hata the Bible says wanangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
For sure.
Kwa sababu unavyokuja eneo, unavyoingia ofisi yote au eneo lolote, kama nilivyosema, scan kwanza. Bana huyu msiri. Msiri bana anavyomjua huyu, no, hapa ngoja niishi naye hivi. Then utakuwa fine. Yani afu dunia haipo hata complicated kama unavyojua wewe.
Haipo, haipo, haipo.
Yani hata haipo, ni wewe tu jinsi gani unapita.
Mimi nimekuelewa sana profesa.
Tengeneza mazingira.
Huyu hapa tupo naye Pastor Clinton au vipi, ministry kabisa kutoka Morogoro kule, ministry yake kutoka Morogoro na Dar es Salaam ipo Goba hapa.
Yeah, Pastor Clinton. Safi. Nice.
Lakini leo hatupo kwa ajili ya kuhubiri injili wala kuzungumzia bana Yesu sijui nini.
No. Tule nondo.
Of course ni kitu kikubwa, lakini ni kijana mwenzetu pia au vipi, na kanisa lake anahubiria vijana au vipi, eh?
Ah. Yeah.
Lakini hauwezi kumjua Mungu kama hatuna misingi fulani. Yaani Mungu akwepeki, si ndio? Ya Mungu akwepeki. Sasa tukaona pastor, hebu njoo tupige story hapa kwenye Msiri na Wana, tuongee au vipi kuhusu maisha, watu tunafeli wapi, watu inakuwaje, au sio bana? Lakini kabla pastor kuongea chochote, tukukaribishe kwanza na hii hapa.
Tuna uwezo wa kufanya discussion, tukatambua nini shida, tukasawazisha.
Hatukati tamaa. Amini.
Hem, tuongee wana, tuongee.
Yes, bana wana, tuongee na Pastor Clinton, eh?
Yes.
Yeah, vaa headphone, ongelea kwenye mic hapo karibu, au sio bana?
Yeah, yeah.
Pastor, mambo vipi?
Tunashukuru Mungu, mambo fresh.
Tuko sawa?
Yeah, tupo sawa. Yeah.
Huku salamu zetu za kiwanawana hivi.
Yes, najua. Tupo vizuri. Tupo vizuri kabisa.
Morogoro wanasemaje Pastor?
Morogoro kupo vizuri.
Au sio?
Yeah.
Goba wanasemaje?
Goba kwa vizuri.
Huduma zako hizo Goba sehemu gani pale?
Kialano.
Kialano.
Yes, Kialano.
Kialano hivyo ni Goba sehemu gani? Kama unaenda njia nne kule?
Ni fellowship pale ukitoka kama unatokea Mbezi Beach tuseme, si ndio? Ya, kama unatokea Mbezi Beach una
Masana pale unapita.
shule, Mbezi shule, Mbezi Beach shule pale
Uh-huh. Sawa.
Si ndio unapandisha Masana hapo ile hospitali ya nini sio?
unapandisha pale juu. Ya, tuna fellowship pale maeneo, kuna msikiti mmoja unaitwa msikiti wa Amar.
Ah, okay.
Kwa hiyo mara nyingi nikifika huwa tunafikia pale. Tuna fellowship.
Okay.
Ingawa sasa hivi sasa ninaweza kusema rasmi tunataka tuihamishe sasa. Kuna sehemu ambayo hapa pada tunataka tuihamishe sehemu nyingine.
Ije da. Kutoka okay.
Mhm.
Ya, ili kwamba tuwe na sababu pale ni sehemu ambayo mtu anaishi. Kwa hiyo kumuona mtu ufanya nini?
Okay.
Kwa hiyo tunataka tupate sehemu nzuri zaidi kwa sababu watu wamekuwa wengi wanahitaji.
Okay.
Kwa hiyo tunatakiwa tuseme sehemu ambayo inafika kiurahisi sana, si ndio eh?
Yes.
Yeah.
Ya, ili kwamba wana wanapofika sasa sema tunaenda kwa Pastor Clinton pale.
Mm. Mm.
Sehemu ambayo ni rahisi zaidi, inafika kiurahisi zaidi. Unajua hizi fellowship wakati mwingine unashangaa upo kwenye kichumba cha mtu tu mnakaa mnafanya fellowship, si ndio?
Mm.
Sure.
Ya, lakini kwa Morogoro huduma nafikiri ipo pale nane nane.
Nane nane.
Huduma kubwa kabisa pale, na ukifika pale ukiuliza Pastor Clinton pale, Pastor Clinton unakuta unaonyeshwa pale.
Unaonyeshwa.
Okay.
Nipo ya,
Hongera sana Pastor. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimeanza kufuatilia huduma zako. Mimi nilichokipenda ni message yako, na ndio maana tuko hapa leo.
Yes. Okay.
Sababu message zako mara nyingi sana zinazungumzia wanasema ukombozi wa kifikra.
Yes. Yes.
Mm.
Na ili uweze kumkomboa Mwafrika, anza kwanza kumkomboa kichwani,
Mm.
Yes.
si ndio?
Mm.
Yeah.
Tukimkomboa kijana kichwani au mwana tukimkomboa kichwani, huku kwingine kote yani easy. Na mimi nilivyoweza kupata ukombozi wa kifikra ndio nikaanza kuona tofauti kwamba mbona kama nimechelewa kujua.
Yeah. Okay.
Siku
Okay.
Mm.
moja miradi hayo tulikuwa tunapiga naye story, akaniambia Msiri, duniani kuna watu billion and something,
Mm.
Yes. Yes, yeah.
trillion sijui sasa hivi, si ndio?
Billion, billion, yeah, something. Yeah, yeah.
Billion something.
Mm.
Katika hao billion and something tuko mimi na wewe.
Nawe.
Yeah.
Alafu hao billion something kuna watu wezi, kuna watu makahaba, kuna watu wazinzi, kuna watu wazuri, kuna watu wa nini, yani kila kitu.
Mm.
Yes.
Sijui kama umenielewa. Na
Mm.
Yeah.
wote unatakiwa uishi nao.
Yes.
Mm.
Mm.
Wote unatakiwa
You should know.
Ishi.
uishi nao. Kwa hiyo unachotakiwa ukifanya, kwanza cha kwanza kila mtu kuheshimu misingi yake.
Mm. Yeah, exactly.
Mm.
Na ukiona kwa mfano mimi na Pisi, ule mtazamo wake ni mwizi, mimi mtangazaji, hatuendani.
Mm.
Usianze kumnani, muache.
Yeah.
Naye ataenda kukutana na watu wake wezi wenzake kule.
Yes.
Mm.
Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo wapo watu wenye tabia tofauti tofauti, wenye mambo tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo unachotakiwa ni kutumia akili kuishi nao ili kusilete nini, kama ulivyosema kuna sehemu mimi ukini click tutazinguana.
Mm. Mm.
Ili tusizinguane unabidi uelewe sasa misingi, au vipi bwana?
Mm. Mm.
Kwa hiyo nijaribu kumuelewa.
Mm.
Yes.
By the way, mchungaji karibu sana.
Nakushukuru sana. Kwanza mimi nikupongeze, niwapongeze wote. Unajua asilimia kubwa ya nchi yetu ni vijana.
Mm. Mm.
Kabisa.
Ili tunatakiwa tulielewe. Alafu tuna kauli moja sema kijana ni nguvu kazi ya taifa.
Mm.
Kabisa.
Si tunaelewana vizuri hapo?
Ni kweli kabisa.
Kabisa kabisa. Sasa tunakuelewa vizuri.
Ya, yani kijana ni nguvu kazi ya taifa.
Mm.
Yani taifa hili hapa haliwezi kujengwa bila Msiri, bila Pisi.
Mm. Yes, kweli.
Yani lazima hilo ulijue
Mm.
Amen.
kwamba kuna kitu kinamisi kwenye taifa lako na wewe ndio hicho kitu unacho.
Mm. Mm.
Lazima ukionyeshe.
Mm.
Hapa tupo Pisi, natakiwa uonyeshe kitu difference.
Yes.
Na wewe pia Msiri natakiwa uonyeshe kitu difference.
Mm.
Yani unajivunia nini? Unaacha alama gani?
Mm.
Sure, sure.
Ndio maana halisi ya kusema kwamba tunafanyaje? Tunalijenga
Nata taifa.
Taifa.
taifa letu.
Mm.
Taifa letu bila kuzingatia dini, kabila,
Mm.
Bila.
yani bila kuzingatia vitu hivyo.
Yes.
Ila kuna kitu anatakiwa tuache sisi hapa.
Mm.
Yani ukisha kuna ya unatakiwa uangalie vision.
Wewe unataka kuacha nini?
Mm.
Biblia inasema hivi, Biblia.
Mm.
Mimi mtu wa Biblia kwa ndio na nukuu hivi anasema
Yes.
Sawa sawa.
Yes.
Biblia ndio maisha yetu.
pasipo maono watu wacha kujizuia.
Mm. Pasipo maono.
Pasipo maono watu wacha kujizuia. Sasa unajizuia nini?
Mm.
Ina maana unaweza ukapata fursa, mfano, si ndio?
Mm. Mm.
Ukakaa kwenye fursa yako, lakini Wakati mwingine ukajikuta umeondolewa kwenye ile fursa.
Mm.
Mm.
Sio kwa sababu fursa ikukubeba, ila wewe haukujizuia kwenye ile fursa.
Mm.
Mm.
Vijana wengi, unajua nini? Tunataka kufanikiwa kwa haraka.
Mm.
Kuna kitu umekisimulia hapa, nilikuwa nakuangalia, lakini mtu ukimsimulia haraka, si kuna watu walikuwa wanapika, si mimi naenda kuokota napeka nyumbani watu wakale, si
Mm.
Mm.
nimekuwa winga kule, nimefanya nini hivi na hivi.
Mm.
Ngoja nikuulize, unafikiri Mungu hakuwa hakuoni?
Kwani tengeneza nachoamini.
Alikuacha
Mm.
Mm.
ili uje uwe ushuhuda kwa mtu sasa hivi anakusikiliza sehemu kwamba aha, kumbe pamoja na hiki ninakifanya, ila mimi hapa ndo napita sasa.
Mm. Mm. Kwa hiyo kama kuna mtu mm.
Kumbe kuna sehemu.
Mm.
Sasa ile sehemu ile tunasema ni vision yake anaiangalia. Mkimuuliza mtu vision ni nini?
Mm.
Ni picha ya uhalisia ya future ya mtu.
Mm.
Yaani anaiona kwamba mimi Peace, mimi Msiri, miaka 5 mbele na kuwaje.
Mm. Mm. Mm.
For sure.
Yeah.
Kwa sababu unanielewa vizuri ninachozungumza?
Mm. The vision.
Sasa kwa nini Biblia inasema pasipo maono watu waache kujizuia? Kitakachokufanya ujizuie ni yale maono yako ulionayo.
Mm.
Trust me bro, nakwambia kitu kimoja. Umenisikia vizuri?
Nakusikia vizuri.
Nchi yetu hii,
Mm.
nimewahi kumsikia Mchungaji Gwajima na wabunge wengine.
Mm.
Sasa hivi tunazungumzia Mchungaji Gwajima sio ni mbunge, si ndio?
Mm. Yeah.
Mm.
Na wabunge wengine wanaongelea kitu kinaitwa mpango wa muda mrefu.
Mm.
Mm.
Sijui kama umesha kunoti hivyo vitu anavizungumza zungumza sana.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ila mtu asiyekuwa na brain kubwa hawezi kuelewa anazungumza kitu gani.
Mm.
Mm.
Kijana yoyote kama ana, kwa sababu maono ni kitu ambacho haukioni kwa sasa hivi, ila unaishi kwa sababu ya kile kitu cha mbele.
Mm. Mm.
For sure.
So unaishi kesho yako. Sasa ni lazima ujizuie.
Mm.
Mfano, wewe unajua mimi ni kijana, natakiwa nifike.
Mm.
Ngoja nikupe mfano mmoja ili unielewe nazungumza nini. Inawezekana nazungumza kitu bado hujanielewa kitu kimoja, si ndio?
Mm.
Yeah.
Tuna vijana wengi sana.
Mm.
Ndio.
Mungu hatumiagi wazee
Mm.
kufanya vitu vyake.
Okay.
Kufanya, ila kushauri Mungu anatumia wazee.
Mm. Ila kufanya. Mm.
Shetani naye hatumii wazee.
Mm.
Hao vijana.
Anatumia wazee, anatumia vijana.
Anatumia vijana.
Hatumii wazee shetani, anatumia vijana.
Mm.
Yaani sasa wewe utabidi ujue mimi vision, ngoja nikuonyeshe kitu. Tunapozungumzia hiyo vision, tunazungumzia hivi. Ni kitu ambacho wewe mimi nikiwa nazungumza na wewe unasema mimi Msiri pastor, mimi hapa, mimi kama Msiri miaka 10 mbele mimi ninakuwa mtu fulani.
Mm.
Ninaiona kesho yangu kwa muundo fulani.
Mm.
Sikiliza Msiri anavyonielekeza mimi au Peace anavyonieleza mimi.
Mm. Mm.
Miaka 5 mbele uangalie kwamba mimi nitakufa au nini, kwa sababu you trust, una trust kitu fulani
Mm.
For sure.
ambacho unaiamini kesho yako. So kwenye vision yako unaona kesho yako kuna watu wanakuja chini yako unawasaidia. Sawa eh?
Sure.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Sasa mimi nitakuuliza kitakachokusaidia wewe kufika hiyo kesho yako ni nini? Kwa sababu sio brain yako, ni aina fulani ya nguvu ambayo ipo nyuma.
Mm.
Huyu alikuwa anazungumzia hapa Peace,
Mm.
Mm.
ila hakuwa hajui kama anazungumza hicho kitu ndo anachokizungumza hapa sasa hivi, kwamba kuna aina ya nguvu ipo nyuma inayomfanikisha mtu.
Mm.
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 Yaani mtu yoyote ili afanikiwe, tajiri yoyote unamjua wewe hapa, iwe ndani ya nchi au nje,
Mm.
Nje ya nchi.
ana nguvu nyuma inayomsaidia kupata utajiri wake, iwe ya Mungu au ya shetani.
Yeah.
Shetani naye anafanikisha watu
Mm.
Kweli.
na Mungu naye anafanikisha watu.
Mm.
Kwa hiyo kuna siku moja nimewahi kusema hivi, ukiona umefanikiwa bila Mungu, hayo sio mafanikio. Hicho ni kifungo. Ni lazima utalipa gharama.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Yaani nikiwa na maana kwamba tunataka vijana, pamoja na kwamba tuna ujana wetu, lakini lazima tumjue Mungu kwamba ndio anayetufanikisha
Mm.
Sure.
kwa sehemu zozote. Wewe kuna kitu mkiongea hapa ni mimi, yani mimi nina shuhuda na maisha yangu, umezungumza hicho kitu unaongea kwa hisia sana.
Mm.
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 Alafu mimi naweza kawa nakusikiliza tu kama ushuhuda, ila wewe ndio unaelewa unazungumza nini.
Wewe si unajua umepitia.
Wewe ndio umepitia. Ila mimi nikikusikiliza naona kama ushuhuda hivi.
Mm.
Mm.
For sure.
Ila ninachosema ni nini?
Mm.
Kwamba kama ni ile vision ambayo ninaizungumzia, lazima ina nguvu. Tumwangalie mtu mmoja anaitwa Yusuf. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Biblia inasema hivi, Yusufu aliotaga ndoto.
Mm. Mm.
And ile pale ni vision. Umeelewa vizuri?
Mm.
Yusufu aliota ndoto. Ndoto gani aliota?
Mm.
Kwanza akaona miganda. Mganda wake ukaenda, miganda wenzake ile 11 ikamsujudia.
Mm. Mm.
Jamaa akasema hii ndoto namna gani? Akawaita.
Mm.
Jamani njoeni, nimeota ndoto. Ndoto gani? Ndoto kwamba miganda yetu inanisujudia mganda wangu. Wakajua tafsiri ile.
Wakaona huyo.
Wakasema kwa hiyo unataka kuambia kwamba sisi tutakusujudia, si ndio?
Tutakusujudia.
Lakini sikiliza, anazungumza vision
Yes.
kwamba mbele yake ipo vipi. Akatembea, siku nyingine akaota ndoto, jua na mwezi na nyota 12 zinasujudu kwenye nyota moja. Wakaona huyu hapa, ngoja tumuue. Huyu atasingua siku za usoni.
Atazingua.
Maana yake nini tunapozungumzia wana, si ndio? Si tunazungumzia kijana. Kijana ili afanikishe njia zake pia, si anahitaji kuwa na watu wanam back up nyuma.
Anampushia.
Sasa swali ni kwamba nani anakuback up? Kwa sababu mtu mwingine anakuambia mimi nakusaidia nyuma, kumbe ndo anakuua yani.
Kumbe sababu anajua wewe miaka 10 ijayo wewe.
Sijui Msiri unanielewa ninachozungumza?
Mimi mchungaji nakuelewa sana, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo mpaka amefikia hatua kuna Msiri na Wana, huyu anaweza kuwa shahidi kwa sababu ni mshikaji wangu kitambo tangu Morogoro, na hichi ninachokifanya huyu alishawahi kukifanya akiwa Morogoro, lakini niliona akifeli, kwa maana ya kwamba ni kuna vitu havikuendelea na kati vitakiwa viwe vikubwa, kwa sababu moja tu ambayo mimi waga najaribu kugundua sababu ya kwa nini nimefeli, kwa nini nimefaulu, kwa nini nimeajiriwa, kwa nini napewa mshahara.
Yes. Oh. Okay. Yeah. Okay. Yes. Yes.
Sijui kama umeelewa Peace.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikaja kugundua, kumbe maisha mimi ndio nina sababu ya kufanya yawe mazuri, yawe mabaya.
Yes. Yeah.
Yaani mimi sasa hivi sio yule mtu wa kumlaumu, labda kwa nini Peace haja participate kwenye mambo yangu.
Okay. Yeah.
Natakiwa mimi ndio ni, yani mimi ndio nachonga barabara.
Okay.
Wewe mchungaji ndio, kwa mfano leo sipo kwenye Msiri na Wana.
Yeah.
It means kama kisingekuwepo hichi kipindi tungepata nafasi ya kukutana mimi na wewe.
Hapana. Manake umetengeneza kitu fulani.
Tungepata nafasi. Sijui unaota follow kwamba segment yako hii hapa, na utakaa kwenye segment ile ile, utanisikiliza mimi, utamsikiliza Peace.
Yeah. Yes. Mm.
Kwa hiyo mimi najaribu sana kukuelewa kwamba hata hapa nilipofikia au hapa kwa sisi tulipofikia, mimi naamini sana kwenye mimi na naamini kwenye Mungu. Yaani nikishasema nataka kufanya jambo fulani, as long as simkosei Mungu, sikosei serikali yangu na sijikosei mimi.
Yes, yes, yes.
Maana kuna watu waga wanajikosea wao wenyewe. Mfano kama leo nakutukana mchungaji, it means kesho utashindwa kuniombea au vipi?
Yeah, yeah. Yeah. Yeah, ni kweli. Mm.
Na ukiacha kuniombea na mama matatizo si yatanikuta mimi. Kwa hiyo matatizo yakinikuta, maumivu yanasikia nani?
Ni wewe mwenyewe.
Ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo wewe je, si utakuwa uko safe?
Mm. Yeah, so, yeah.
Sijui kama kwa hiyo nakuwa nimejikosea mimi kwa sababu nimeondoa baraka kwenye maisha yangu. Sijui kama umeelewa.
Yes.
Kwa hiyo ninajaribu kukuelewa sana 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 the way ambavyo unavyozungumza.
Yeah, yeah. Okay. Yeah. Sawa.
Yeah.
So, nafikiri unanielewa vizuri pia Peace hapo.
Nakuelewa vizuri sana.
Kwamba Yusufu, bro, Yusufu tunamzungumzia aliishi maono. Bro, mnisikie vizuri? Hebu mwangalie Yusufu. Kwa sababu tunamzungumzia Yusufu ni kijana mwenye miaka 17 hivi. Sawa? Ni kijana fulani. Baada ya muda ndugu zake wakamuuza. Wakamuuza wapi? Misri. Si umeelewa vizuri? Sasa kuna kitu nataka nikuonyeshe vizuri. Pale Misri alipofika kuna kitu ambacho kinaendelea leo. Kama Biblia inasema hivi, pasipo maono watu waacha kujizuia. Bro, hebu ngoja nikuulize kitu kimoja. Tumwangalie Yusufu alipofika Misri. Fika Misri, alipofika kwa Potifa, mke wa Potifa akamkubali jamaa. Mawese kama ni mwanamke tungesema huyu jamaa ni piskali. Sio kama umeelewa vizuri?
Yaani jamaa alikuwa handsome boy yani.
Jamaa alikuwa handsome. Sasa jamaa mke wa Potifa akimwangalia hivi,
Peace Longe, wewe ungemwacha mke
Mke wa mfalme.
hii mbegu ya Kiebrania hii.
mchungaji samani, Peace angemwacha mke wa mfalme?
Ah, tena hizo biashara bana.
Tunaongea kwenye uhalisia. Tunajaribu kuvaa viatu vya Yusufu.
Sasa Yusufu, sawa? Yusufu tuseme sasa mke wa Potifa ni limshangazi. Tuseme limshangazi.
Mambo ya Msiri hayo.
Nimshangaza.
Sio unaelewa? Haya ni mambo ya Msiri kumbe.
Ndio mambo yake.
Msiri kuna siri zinatoka hapa.
Mambo yake.
Sawa, tuendelee. Nitafanyaje sasa? Ndio mwanangu kasema.
Okay. Sio unaelewa vizuri? Sasa yule mshangazi wa Potifa, yani bwana Yusufu, yani tuseme sasa ndo Potifa, mke wa Potifa huyo.
Wa Bwana Yusufu.
Akawa anamlazimisha jamaa lazima alale naye. Ila sasa ngoja nikwambie kitu ambacho nasema kulinda hiyo vision inakuwa yani kujizuia kwa ajili ya maono.
Kujizuia. Kujizuia. Yaani kwa sababu ukilala tu ushapoteza.
Kuna kitu bro ukikifanya unajua sasa, hebu Msiri unanielewa vizuri.
Msiri, naomba ufocus.
Nakuelewa vizuri. Nakuelewa vizuri.
Lile shangazi.
Kuna kitu Msiri anasema hivi, kwenye maisha yangu nitafanya hivi hivi hivi.
Yani ila hiki nikija kufanya nimeharibu future.
Ila hivi sifanyi.
Kabisa.
Huyo ni kijana bro, huyo ni kijana.
Kabisa.
Umenisikia? Kwa sababu mzee ndo jua la jioni yani.
Ya gazeti la jioni la kufungiwa maandazi ile gazeti.
Yani kabisa yani. Ndo mzee yani. Kwa ana uwezo wa kushauri bwana kijana wangu hapo sipo, kwa sababu Yesu alipita.
Najua visanga vyake.
Ila wewe unaweza kazingua mzee, muda wenu ushapita.
Mzee vipi? Kijana pita.
Yusufu aliweza kukimbia ili kuokoa kesho yake. And
Future.
Run.
ninajiuliza mwenyewe binafsi, kweli kijana wa sasa hivi unavyo, hebu tuangalie mimi na wewe.
Tumwangalie Msiri na lile lishangazi lake. Lile lishangazi bwana lilimsumbua sana bwana Msiri.
Mimi na mke bwana. Mke wangu anakusikiliza unajua.
Lakini ndugu yangu Msiri future yake ilipotea kwa sababu ya lile lishangazi.
Peace. Peace, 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 peace.
Lakini ashemeji yao ya zamani alipotea kijana wetu, ila sasa hivi tayari amesharudi kundini.
Peace. Peace, peace, peace.
Sasa hebu ngoja nikuulize kitu.
Unanichokoza. Unanichokoza bea.
So kama umeelewa,
Ndio mchungaji.
tunapozungumzia kwa Potifa tunazungumzia kuna mali, kuna kila kitu.
Bwana.
Sijui kama umeelewa vizuri.
Yaani Msiri anakuelewa vizuri na mimi nakuelewa vizuri.
Umeelewa vizuri sijui. Kwa hiyo jamaa alikuwa na uwezo wa kuishi pale kama mume. Alafu mume ndo akaishi kama mtumwa. Si unajua mwanamke akikupenda anaweza kufanya kitu cha ajabu sana.
Bwana
Yaani Uncle Yusufu alikuwa na kauli moja kwamba sio kila kiatu kizuri ni saizi yako. Au vipi? Kwa hiyo kuna viatu vingine ni vizuri
aliishi na vya moto.
Yes.
kabisa unaona lakini hakikutoshi, achana nacho.
Yeah. Lakini alichokuwa anajizuia Yusufu,
Ingangangekuwa pisa. Ndio.
Vision.
Vision.
hivi kweli wale ndugu zangu watakuja kwenye sujudia
Vision.
Kama nitafanya hiki.
kama nitafanya hiki?
Vision. Vision.
Vision ni kuna kijana yupo sasa hivi hapa.
Guy, vision.
Mwana.
Kuna mwana sasa hivi ananisikiza sasa hivi, mwana kabisa yani.
Ana vision.
Lakini huwezi amini, kwani kijana ni mwiko kukata tamaa.
Mwiko.
Kijana ni mwiko. Yani kijana akikutwa anakata tamaa.
Shauri yako.
Mimi ningemwomba hata Mheshimiwa Rais Samia.
Yaani anakusikiliza mshabiki wetu.
Wale vijana ambao walikuwa wana, yani wakikutwa vijana ndio tegemezi ya taifa.
Mafumu.
Wafu wamekata tamaa, wapelekwe jela kwanza.
Sasa jela sana kujaza watu tu bure.
Subiri kwanza. Subiri.
Ajifunze.
Ngoja kwanza. Yani nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Kama wakati rais wetu Samia alikuwa kijana, alikata tamaa, angekata tamaa.
Asingekuwa prezi.
Mimi kabla ya kuendelea hapo mchungaji, kuna unajua mimi nishakuwa manager, nadhani nizungumza hapa. Hadi leo hii hapa bado nina uwezo wa kumanage vitu vizuri.
Yes.
Kwa hiyo ninashukuru Mungu pia hata huko nilipopita, kwa sababu imenijenga leo.
Yeah.
Jambo lote likitokea najua hichi nafanya hivi, hichi nafanya hichi.
Yes.
Jana nilikuwa naongea na designer wangu Cast Best au vipi, akaniambia Msiri, kuna issue naenda kuifanya na Mwenyezi Mungu akibariki huu mwaka tunaweza kuwa mwaka wa kheri zaidi, ingawa miaka yote ni ya kheri au vipi.
Okay. Yes.
Akasema Msiri, shida wewe mifumo tayari unaijua, umeshaelewa. Kwa hiyo kuna vitu vingi umefanya kwenye zero budget. Siku moja tukuja kuintroduce ngoma hapa, akafanya Gachi, huyu bwana akaniambia hivi, we hajafanya bure kweli?
Umelipa kaka.
Umelipa kweli wewe? Umeelewa? Gachi na ni producer mkubwa East Africa, you see? Sasa nataka nirudi kwako kwenye ukata tamaa. Na nadhani leo ndio ni somo kubwa leo tunaliongelea.
Yes. Yeah.
Kuna mtu alikuja kuniambia kwamba Msiri, mimi naimba nafanyaje hivyo. Kaambia okay, nitumie nyimbo, sijarekodi. Unasubiri sina hela. Hauna hela? Uza simu. Siwezi. Ndoto ya kutesa unasema unataka kufanya, yaani wewe, si tusha kuangua ghetto zima kwenda kushuti vipindi. Yaani haujui kwamba hichi kitu kitanilipa ama hakikulipi, lakini lazima nikafanye
Haula.
Unathubutu.
hicho.
Unathubutu, yani all
Nishenda
Thubutu.
in.
Mbagala pale clip na nini episode ya 6 kama 7 Msiri na Wana bro, kipindi kitu kwenye TV. Nimekodi vifaa, kwanza hela sina, unakodi vifaa. Katika kodi vifaa vile unafika kule mvua inanyesha. Mic ya kuelewi Sinza pale. Yaani mwamba ukirudisha ndio shughuli imeisha.
Imeisha.
Tunashuti na mvua. Sijui kama umeelewa. Afu unarudi unampandisha director daladala, yani director unaongea naye mpaka taa zinauma.
Utafanyaje?
Hapana daladala.
Unampanga.
Na mtu akaba, afu wewe leo unataka kuja kuniambia ni Guy, vipi?
Oya, ndoto mimi niseme tu ndoto, dream, sawa.
Ndoto kama haijakutesa. Future.
Mimi nikwambie ndoto au vision sio kitu ambacho kama anavyosema mchungaji hapa, kuna namna ya kujikana, au sio?
Yeah. Mchungaji.
Kuna namna ya kuamua kuacha baadhi ya vitu ili ufikie your vision.
Yes.
Umeelewa vizuri?
Okay.
Kuna namna ya unaamua bana, naacha hiki kitu sikifanyi kwa sababu ya kufikia vision yako. Sasa mimi nakumbuka kuna miaka fulani nyuma, mtumishi, nilipitia changamoto. Unajua kuna sehemu Mungu anakupitisha ili tuone uone stamina ikoje, na kweli uta fall into temptation, kwa sababu mimi naamini pia, unajua mtu mwenye vision kubwa kama mtumishi anavyosema, mtu ukiwa na ndoto kubwa, pia shetani anaona kwamba huyu jamaa akifollow huyu kwa naye analeta, kwa sababu shetani pia amesema anatumia huyo huyo kijana.
Ya kwake. Yes.
Wewe kijana ambaye Mungu anakuhitaji akutumie kwa viwango vikubwa, pia shetani anataka wewe uwe influence kwa vijana wengine kwa kuwapoteza na kufanya vitu vingine.
Yaani kwenye hilo hapo sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja.
Ndio.
Yesu wakati amefunga siku 40 akachukuliwa na shetani. Mimi nimewahi kufundisha pale kanisani kwangu, watu walibaki wameshangaa. Yesu alichukuliwa na shetani akapelekwa kwenye mlima, mahali ambapo pameinuka sana.
Pap. Yes.
Alafu shetani akamuonyesha Yesu milki yote ya ulimwengu kwa dakika hii.
Aka dunia yani moja. Msiri dunia yote.
And that is vision.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Lakini alimuingiza kwenye utawala, kitu ambacho unatakiwa kusema, unajua hili ni fumbo. Lakini alimuingiza kwenye utawala wake akamwambia hivi, issue ni kwamba wewe, issue ni nini? Issue ni mali?
Oh, unafeli mbona?
Issue ni nini?
Hizi hapa.
Hebu sikiliza, sikiliza. Unaona hizi mali? Hizi mali zote hizi mimi nina uwezo wa kukupatia, ila wewe ufanye kitu hiki.
Moja tu.
Kimoko.
Sasa kile kitu kimoja ndio vision yenyewe ambayo ndio mimi na wewe tunaiongelea ya Yesu Kristo.
Hicho hicho kidogo.
Na hicho kimoja ndio ambacho Mungu naye anakitaka chochote. Na shetani naye anakitaka chochote kidogo.
Anakitaka hicho hicho.
Ukifanya tu pata umeisha.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wewe sujudu tu hapa. Ukisujudu hivi mali nini gani vitu hapa.
Kidogo tu hicho.
Lakini unaitazama kesho yako. Bro, kuna machozi unalia kwa sababu ya kesho yako. Upo, sikiliza. Mimi nataka niongee na kijana mmoja. Usikubali kuuza utu wako.
Na left left.
Usikubali kuuza utu wako hata siku hii. Kwa sababu ya nini?
Ya utu.
Mimi nakwambia kwa sababu ya utu wako bro.
Watu wanalezi.
Yaani ngoja nikwambie, wewe ni kijana ni wa thamani kuliko ambavyo, yani ni wa thamani kuliko ambavyo ningeandika vitabu 50,000.
Yeah, kabisa.
Kabisa.
Thamani yake kijana.
Hatari.
Siku nikuonyeshe kitu kimoja. Mimi ninakwambia ninasoma sana mambo ya theolojia, si ndio? Kuna mtu anaitwa Mtume Muhammad.
Yes.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amefanya kazi akiwa kijana.
Naam.
Yesu Kristo amefanya kazi akiwa kijana.
Nabii Isa.
Yaani wote hao unaona wanafanya kazi kupitia nini?
Vijana.
Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Unafikiri ni rahisi sana? Okay bro, hujanielewa bado. Bro, sio kama umenielewa bado nazungumza. Hiyo vision unaiona wewe sio rahisi kuifikia kwa haraka haraka.
Yeah.
It's not easy.
Yaani it's not easy.
Yaani sio leo kesho.
Kuna mambo Msiri anayozungumza hapa, Mpisi unayasikia, kuna mambo Mpisi unayo, mimi nayasikia hapa. Lakini mtu mwingine anasema hiyo ni historia tu, haelewi yani.
Oya we.
Sio kama elewa vizuri tunachozungumza.
Kweli.
Kuna namna ya kuishi kesho yako unaiandaa leo.
Leo, yeah.
Umenisikia? Ngoja nikuonyeshe kitu.
Darasa huru ya.
Wewe unamuona Yusufu ana yani pilika pilika za kuuzwa, mara si unatamaniwa, mara unatupwa gerezani, mpaka Yusufu anakuja kuwa waziri mkuu wa nchi ya Misri. Ndo ile ndoto inakuja kutokea sasa.
Wote wanasujudu.
Watu wanakuja kusujudu. Okay, labda sema huyu si Yusufu, mwangalie Daudi. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 30 inasema hivi, Daudi alikuwa ametoka kupigana vita. Yaani ile ametoka kupigana vita, anafika nyumbani kwake anakuelekea, anakuta wake zake, kondoo na watoto na wale wanajeshi walikuwa nao, wake zao na nini, wote wamechukuliwa mateka. Soma vizuri Samueli wa kwanza 30 ile ukisoma vizuri.
Wote wamebeba.
Wote wamechukuliwa mateka. Hawajauliwa ila wamechukuliwa mateka. Biblia inasema hivi, angalia, Biblia inasema hivi, Daudi na wenzake washujaa, Daudi aliomoa Goliath yani amekaa chini na wenzake wakaanza kulia mpaka wakawa hawana nguvu ya kulia tena. Alafu sikiza sasa. Yani kuna vitu na yani kuna vitu ukitafakari hivi una yani sasa Daudi anavulia manake amekata tamaa yani.
Unakata tamaa.
Akalia mpaka akawa hana nguvu ya kulia tena. Sasa zile nguvu zile zilivyoisha za kulia zile, wanajeshi wa Daudi wakamgeuka.
Wakamwambia Daudi tunakuua.
Oya mwanangu, sikiliza. Wewe ujue wewe ulitupeleka kule mwanangu, familia.
Kwa sababu Yesu ndio kiongozi. Wewe tunakuua. Daudi aliposikia kunafanya natakiwa kuuliwa. Akatafuta naivera. Akachukua naivera, akavaa, akaenda kumuuliza Mungu. Je, Bwana niwafuatie hao watu nitawapata? Kumbuka hapo Daudi bado hajawa nini? Mfalme. Bro, ni rahisi sana kuongelea Daudi ni mfalme, lakini pilika pilika za Daudi mpaka kuja kuwa mfalme.
Haso za chini.
Kuna mtu angeshakata tamaa kitambo.
Namuona tu Msiri yuko hapa. Namuona pastor yuko hapa. Pastor mwenyewe una story yako.
Ase.
Kwa sababu safari za utumishi nazijua.
Nikiandika hatari. Yaani nikisema niandike hapa atumalize.
Umeelewa? Talia.
Lakini Daudi alipomsikiza vizuri, alipomuuliza Mungu, niwafuate watu hawa nitawatia mkononi. Mungu akamwambiaje? Fast fast. Wafuate utawatia mikononi mwako. Swali langu ni hili, muda aliotumia Daudi na wenzake kulia, wangekuwa wamemuuliza Mungu, si ungekuwa wamempata mapema?
Mapema.
Sure.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Haina maana kwamba kuna wakati mwingine unapopitia wakati mgumu ukiwa unalia ndio kwamba maono yako ndio yanatimia bado.
Oh yeah.
Ni lazima ujifunge mshipi wa utayari kufight. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa ngao ya imani kwenye kitabu cha Efeso 6 nazungumzia ngao ya imani. Mimi nadhani nikwambie kitu kimoja. Inawezekana sisi Tanzania tulichelewa sana uamsho kwenye eneo la vijana. Lakini huu muda vijana wengi yani ndio maana kuna hichi vipindi.
Ndio maana kuna Msiri na Wana.
Umepita huko, si umeokota madude gani Msiri, umeenda kulisha familia, ufanye. Leo umekaa hivi, unaona sasa hivi hichi kipindi kuna watu umefungua malango, watu wanafanya nini?
Unafungua geti kwa ajili ya watu wengine. Waelewe.
Wanaelewa. Inawezekana sasa hivi ninavyoongea na wewe Msiri, unaweza usielewe sasa hivi, lakini dunia inakusubiri Msiri, kuna kitu ukijokifanya hapa. Haina maana kwamba hapa tayari umeshafika. Kuna sehemu Msiri unatakiwa ufike.
Kuna sehemu.
Dunia inamsubiri Msiri, dunia inamsubiri Peace. Kuna kitu bado dunia haija. Biblia inasema nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Ina maana kuna kitu hakifanyiki bila wewe kuwa radha kuonekana.
Yes.
Sure.
Lazima uwepo pale, play your part.
Sasa mimi nikuulize kitu kimoja bro, hebu ngoja nikuulize kitu kimoja. Hivi kweli kijana mwenye maono ambao tunamzungumzia hapa, maandiko yanasema hivi kote, mstaafu hata Biblia inasema hivi, kesheni mkiomba.
Mkiomba.
Unaona Waislamu wanaamka saa 8 za usiku wanaomba, wanaomba dua. Unaona Wakristo tunaamka saa 8 usiku wanaamka wanaomba.
Unaona swala 5 kila saa.
Eti kijana bro, hebu ngoja nikuulize, hebu niambie kwanza.
Unalala.
Kijana anaamka saa 7
Mchana.
sio mchana, usiku.
Usiku.
Muulize anafanya nini? Ana tap tap TikTok. Follow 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 follow. Unielewa bro ninachozungumza?
Au wanalala saa 9.
Mimi mchungaji.
Bro, ngoja nikuulize kitu kimoja. Nisikize vizuri. Hujanielewa. Mule uweze kukuta mzee yupo TikTok saa 7 za usiku anatafuta followers. Sasa utamuuliza kijana, okay, ni vizuri kutafuta followers, si ndio? Wale followers ambao unawapata, una kitu gani ambacho unakifanya watu wakifaidike nacho?
Una convert vipi wawe faida?
Mchungaji, mimi naomba nitoe ushuhuda wa kitu kimoja. Kulingana na time yetu na mzee nani kashafika,
Yes.
Okay.
Ah, okay.
mzee wa Kiswahili, inabidi umsikilize naye pia.
Ah, okay. Okay. Oh.
Yeah, kwanza kuna mshikaji wangu mmoja ananiambia, da, maisha magumu sana sisi wanaume, unajua zile maisha kwa afadhali hata wanawake, si unajua wanawake sasa hivi kipaumbele na nini.
Yeah.
Kwa hiyo akatamani, yani unajua kuna zile mtu hadi unakufuru kwamba da, natamani hata ningekuwa mwanamke. Nikamwambia una demu? Akasema yeye na demu. Sasa hebu imagine yule demu wako, wewe sasa una kitu, haumpi hata 100. Wewe ndio demu sasa, alafu yule demu.
Una mtu akupe 100.
Yaani wewe unataka kuwa mwanamke au sio bwana?
Yeah.
Lakini wewe hapo si mwanaume na una demu.
Yes.
Sasa hebu imagine wewe ni demu alafu una mtu ambaye hana hata ndo wewe.
Alafu ndo mwenyewe ndo kama wewe.
Wewe bwana endelea kuwa mwanaume hivi.
Kwa sababu Dems amekaa pale anasubiri maokoto.
Umeona? Sasa si tunaamini kwamba wanawake tunawapa au vipi?
Yes.
Sasa utampa vipi kitu ambacho we huna?
Yes.
Au sio? Sasa hebu imagine nani ana stress kati ya mimi ambaye sina ama yule ambaye yuko na
Anasubiri umpe. Kuna kitu kikubwa sana umegusia hapo.
Imagine.
Umegusia kitu kikubwa sana hapo. Sasa ndio maana nasema mwaka huu tunaingia kwenye uchaguzi.
Kabisa. Bwana tukutana Oktoba.
Si ndio?
Yeah.
Tunaingia sasa hivi joto la uchaguzi huwezi kuliona kwa sababu ndio tupo mwanzoni kabisa. Lakini kama kijana umejiandaa vipi wewe kusimamisha kiongozi wako kwenye nchi? Lakini
Makofi kwa mchungaji.
umenyelewa vizuri ninachozungumza?
Yeah.
Umejiandaa vipi kama kijana? Kwa sababu wewe unajua unaweza kupoteza haki zako pia za kwa kuto tu weka tu kura yako pale moja.
Kabisa.
Kabisa.
Lakini pia kama kijana umetengeneza uthubutu gani wa wewe kugombea?
Kugombea.
Hivi unaamini, unajua kwamba sasa hivi tunahitaji vijana wasukume jahazi sehemu fulani fulani.
Sure.
Umeelewa vizuri ninachozungumza?
Wapush.
Kuwa na vijana wazalendo. Sisi tukiwa tumepata vijana wazalendo kwenye nchi yetu. Umeelewa vizuri ninachozungumza? Yaani hata rasilimali zetu sisi wenyewe tutakuwa tunazitumia sisi wenyewe.
Sure.
Sio kama wewe unachozungumza.
Yeah.
Mimi nakwambia angalia nchi zote ambazo zimeendelea bro. Utakuta watu wanamaanisha kwenye nchi yao.
Wewe unamaanisha?
Pamoja na upumbavu mwingi unaendelea kule, lakini watu kwenye nchi yao inafika issue ya nchi yao. Yaani wapo very serious kuhusu nchi, yani watu wamekula kiapo kwenye nchi yao bro.
Kuna watu inaitwa patriotism.
Wamekunywa maji ya bendera.
Watu wamekunywa maji ya bendera.
Kuna watu
Kauli hiyo, hiyo kauli hiyo.
mtu
Sio kama mmeelewa vizuri. Alafu sisi, yani mimi kuna siku moja nilienda nchi moja hivi. This is East Africa. Mimi nikaona kwamba sisi wa Afrika kuna kitu Mungu ametupendelea. Sisi vijana wa Kiafrika tuna nguvu kubwa sana ya kutimiza maono yetu.
Sana.
Yeah.
Umenisikia vizuri?
Tanzania is blessed kabisa.
Yaani hali ya hewa na kila kitu. Lakini sasa vijana wengi wa Kiafrika hawajiamini kwamba eti mimi naweza kufanya hivi kitu, inawezekana, naweza.
Na siku ukianza kujiamini basi.
Lakini sasa wewe unaangalia, kuna kauli ulikuwa umeongea hapa, mtu anaangalia zaidi. Kuna kitu pale Msiri aliongea mwanzoni, alisema hivi, sisi watoto wa kimaskini kuwasusa watoto wa matajiri ili tuonyeshe sisi vitu vyetu tulivyo navyo, inahitaji nguvu huku nyuma.
Kwa matajiri.
Ndio wao walikuwa wanazungumzia ile.
Yeah. Yeah.
Umeelewa vizuri ninachozungumza?
Sawa.
Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Cha kwanza imani, cha pili ujasiri. Bro, ukiwa na ujasiri alafu na imani, Msiri utaelewa. Kwa sababu nilisema imani na vision, yani imani na maono vinatembea pamoja.
Kuelewa zaidi.
Sasa hivi kuna mtu yupo sehemu, yani hapo Msiri umeona ulifika hapo, lakini wewe inawezekana uko unaishi leo yako toka jana. Lakini kuna kijana sasa hivi amekata tamaa ya kuishi kesho yake. Alafu cha ajabu sasa hivi unaona kuna wazee wameinuka, wapo kama vijana yani. Hivi hujakutana na wazee ni kama wamekataa kabisa uzee yani.
Wanapambana mwisho, mwanzo mwisho.
Lungumi, Said Lungumi yule, my brother Lugumi, yeah.
Lugumi, Lugumi.
Bonge moja la fighter yule mtu.
Yaani umeona wamekata, alafu kuna vijana eti wamekata tamaa. Bro, kweli bro. Hivi kweli mimi
Yaani kiukweli mchungaji, kulingana na time, mimi nilisema kitu kimoja.
yes.
Na hichi kitu labda niwaambie ndugu zangu, especially vijana, ndio maana hii maskani ya wana.
Yeah.
Kwanza mimi nilishajipa ulazima kwenye vitu vyangu. Kwa mfano tuna vijana wengi wanaanza kusema mi lazima nitembee na ule mwanamke.
Yes.
Na kweli anatembea naye. Ina maana anaweka energy, effort, plani, jinsi ya
Yes.
Yaani vision yake ndio hiyo.
kumwattack, yani unajua mpaka atajaa kwenye 18 atampata. Lakini kwenye swala mimi kusema leo nataka nifanikiwe, niwe na taasisi, niwe na kampuni, nataka nijenge, ti Mungu atabariki.
Mpaka nijenge.
Yaani kwenye jambo langu la umuhimu kweli Mungu anatubariki, lakini ndio naweka Mungu tanibariki.
Kumsingizia Mungu huku
Subiri sasa. Lakini kwenye vitu ambavyo
vya msingi.
Unaingia front.
havina msingi ndio unaweka lazima nitampata yule.
Ah, okay, hivyo ambavyo havina msingi sasa. Nitafanya nifanye. Sasa ile ni nguvu ndio nilikuwa naizungumzia hapo.
Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo tubadilishe kwanza mentality ya kusema kwamba mimi lazima kwenye haya maisha yangu nilizaliwa masikini ila kufa tajiri ni lazima.
Yes.
Sasa kuweka ile lazima ndio utakuwa humble, utakuwa focus, utakuwa unajua zile kuna vitu utaviacha.
Yes. Yeah.
Yaani ndoto yako wewe mwenyewe ndio itakuelekeza nani uongee naye, nani usiongee naye, mlango gani wa kugonga, wa wapi sio
Kuachana naye.
Mimi
kugonga, wapi pa kukaa, wa wapi sio pa kukaa.
Msiri ngoja ni
Kwenye hiyo kuna kauli moja nataka nimalizie hapo.
Yeah.
Kuna kitu amenikumbusha nisije nikaisahau.
Yeah.
Usiishi zaidi ya kipato ulicho nacho.
Ndio nilikuwa nakuja huko huko.
Ishi.
Ulikuwa unakuja huko.
Nilikuwa nakuja kwa kumalizia afu nikupe nafasi ya mwisho.
Okay.
Maana yake kwamba sometimes sisi kila binadamu huwa anapewa nafasi ya kufanikiwa.
Yeah.
Kila binadamu, ndio maana tunaita tu na macho ya rohoni.
Yes.
Ukiwa karibu sana na Mungu, ukiwa connected sana na Mungu, Kuna vitu utaviona tu, yani kwamba kwa nini mimi unafikiri ni wewe mchungaji mmoja tu ndio nimekutext njoo kwenye interview?
Yeah.
Wapo wengi na wengine wakubwa, lakini sisi ni wakubwa kwa sababu tuna mainstream.
Yes, yeah. Yes, yeah. Yeah.
Njoo wahubirie watu, njoo waponye watu.
Yes, yeah.
Lakini kuna baadhi maybe wachungaji wengine wana media zao ambao wanahitaji labda kiki au whatever.
Yeah.
Simaanishi hivyo, lakini na mimi pia binadamu au vipi?
Yeah. Yes, yeah.
Lakini wewe ilikuwa ni one text ukanipigia na kunipigia na una huduma kubwa.
Okay. Yes.
Lakini kinachotugharimu sisi watoto wa kimaskini tunapopata nafasi ya kutoboa, yani kwa mfano mimi leo Bakhresa akawa mshikaji wangu, kesho nataka niwaonyeshe watu namna gani nimefanikiwa.
Yeah.
Pisi, sijui unanielewa? Yaani nataka nije na gari, tutaenda sehemu fulani, nitaposti hivi, yani tena sio inspiration tena.
Nakuelewa.
Kwa mfano tukimchukulia Diamond, ameanza game mwaka 2010 kama sio 2009. Kaja kujishow off juzi kati hapa mwaka 2017 anazindua nyumba yake Madale, kama unakumbuka.
Yeah, okay. Yeah.
Ndio kwanza ile kwamba mimi na nyumba, mimi na hela na nini.
Yes. Yeah.
Lakini kama 2017 na ameanza game 2009, katoboa 2010, nenda kamwambie 2017 Madale tunaenda pale kuzindua nyumba yake. Ina maana alipata muda wa kufanya kujipanga. Lakini sasa sisi watoto wa kimaskini tayari ukishapata 10,000 unataka yote ukaimalizie kule, uwaonyeshe, ununue bucket, ununue nini na ndio hapo.
Kujipanga. Iishe, watu waone.
Kwa hiyo sometimes mafanikio sisi wenyewe ndio tunajichawia. Kwa hiyo ukiwa connected na Mungu, kuna watu Mungu atakuletea tu kwenye maisha yako.
Mimi nina mwanangu mmoja wa kiroho huyu hapa. Sinaweza kuzungumza chochote kile.
Yeah, anaweza kabisa.
Soge tu. Okay. Huyu ni mmoja wa wanangu pia kiroho ambaye wapo chini ya mwanangu mmoja anaitwa Marcelo. Sio umesha kumsikia Marcelo Aten Rebecca.
Okay.
Okay.
Umesha kumsikia wewe? Anafanya na wasanii wengi sana, nimeona anafanya nao shughuli zao, kina na Jux hawa, kina nani, nimeona anafanya nao. Nitaka niseme kitu kimoja. Yule mwanangu mpaka unaona amefika pale, nataka nitoe mfano kuna hicho ambacho anazungumza yule pale. Nilimwelekeza kitu kimoja kinaitwa kuheshimu na unyenyekevu.
Na dakika 2 mchungaji hapo.
Okay, yes. Kuheshimu na kunyenyekea. Unaelewa vizuri ninachozungumza? Alijifunza unyenyekevu. Leo ana zaidi ya watu karibia ngapi? Sikumbuki karibia ngapi pale. 50 na kitu. Sasa kijana huyo ameajiri vijana wenzake, mfano wake ni yule pale.
80.
80 na kitu. Umeelewa vizuri ninachozungumza?
Nakuelewa
Lakini hapo wakati anaanza peke yake, mtu anaweza lakini nilikuwa namwambia utafika sehemu. Leo ameajiri watu, anaishi vision yake.
kabisa.
Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwa kumalizia ni kwamba Msiri na Wana, peace. Hata nyinyi pia. Mungu anaenda kuwasaidia huu mwaka wa 2025 huu.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. We receive.
Yaani kuna namna mnaenda kutoboa hivi vipindi vyenu vitakuwa hot kila mara.
Amen, amen.
Napokea.
Kwa sababu mnafungua milango, watu wengine wanapata faida kusikia.
Kabisa.
Umeelewa vizuri? Kuna watu walikata tamaa, leo wamesikia neno hapa kidogo, wameinuka tena. Kwa hivyo nyinyi pokeeni huu upako wa kutembea nao katika mwaka huu
Kabisa.
Amen.
Tutakuja kutoa shuhuda, na uzuri ni kwamba show iko YouTube hii.
katika jina la Yesu. Yeah. Yeah.
Tutakuja kuzungumza siku moja. Unajua kwa dunia hii hapa ogopa vitu viwili, Mungu na technology.
Karibu sana. Yes. Yeah.
Au vipi?
Yeah.
Kwa maneno yanaisha.
Yeah.
Mchungaji, unaweza ukaendelea kumsikiliza Mzee Membe anakuja hapa, lakini kuna salamu zako kutoka kwa Martin, ni dereva wa TBC Dodoma.
Yes. Okay. Okay.
Anasema hivi, hapo kwenye uchaguzi mchungaji umeongea sana, kuna fursa kubwa, ila watu wanaona hayo mambo ni ya wanasiasa, haoni kama nao wanaweza kufanya kitu na wakaona njia. Huyo ni Martin, dereva wa TBC Dodoma, anasikiza kipindi sasa hivi.
Yes. Mungu ambariki sana. Yes.
Mzee Membe yuko ndani.
Okay.